Nasreddine Nabi ambaye yeye anasemekana anaweza kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mara tu baada ya Simba kuachana na kocha mkuu Fadlu Davids ambaye yeye alikuwa anaiongoza klabu hii ya Simba. Nikukumbushe kwa wewe ambaye unatembelea chaneli hii, hakikisha umeungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja unakuwa mwanahabari wa channel hii kwa kupokea notification mpya ambayo itakuwa inajili katika channel hii. Kwa hivi Nabi yeye anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kocha Fadlu kuweza kuondoka akiwa nje ya nchi akisafiri na timu na kuweza kuiteketeza timu na kuiacha ikirudi yenyewe katika nchi ya Tanzania. Kwa hivi Simba bado inapitia wakati mgumu sana na makocha. Kwa hivi sasa kocha ambaye anaiongoza kwa muda mfupi ni kocha mkuu wa taifa ambaye yeye ameishikilia timu hii kwa kuongoza mechi za nje ya nchi ambazo Simba atakuwa anatoka kwenda kucheza katika klabu bingwa. Basi atakuwa na kocha huyu ambaye alikuwa anaiongoza klabu timu ya taifa ambayo ilikuwa inacheza katika michuano ya CHAN, lakini kocha huyu hivi sasa ameendeleza na mazoezi katika viwanja vya mazoezi akiwa na klabu ya Simba. Kwa hivi ni mchakato ambao Simba inaupitia na kuweza kuhakikisha inaweza kupata kocha mpya ambaye ataweza kuiongoza klabu ya Simba. Nikukumbushe kwa wewe mdau ambaye umetembelea channel hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja una kuwa wa kwanza kabisa kupokea notification mpya ambayo itakuwa inajili katika channel hii. Kwa hivyo ukiangalia hivi sasa Simba inapitia wakati mgumu kutokana na kocha msaidizi ambaye amepewa kadi nyekundu katika mchezo uliopita. Tukimzungumzia kocha msaidizi ni Suleiman Matola ambaye yeye amepata kadi nyekundu na kumsababishia kuto kuweza kukaa katika benchi la ufundi. Kwa hivi kadi hii itamstopisha katika michezo kadhaa ambayo adhabu hii akiimaliza basi atarejea katika majukumu ya ukocha akiwa kama kocha mkuu msaidizi. Lakini kocha mkuu ameondoka ni Fadlu Davids ambaye hivi sasa ameachana rasmi na klabu ya Simba. Kwa hivi ambaye anatarajia kuja kujiunga ni Nabi ambaye alikuwa anaiongoza klabu ya Young Africans. Nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, kisha umebonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja unaungana nasi kwa kuwa mwanahabari mkubwa sana katika channel hii, hususani taarifa za kimichezo ambazo zitakuwa zinajili ndani ya channel hii. Kwa wewe ambaye umebonyeza maneno hayo, unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hiyo. Asante.